Tukianza na mtihani wa kidato cha sita, mtihani huo ulikuwa na jumla ya watahiniwa 89,802 waliokuwa wamesajiliwa, na kati yao tulikuwa na wasichana 38,018 na wavulana 51,784. Na kati ya watahiniwa hawa waliokuwa wamesajiliwa mtihani huu wa kidato cha sita, watahiniwa wa shule walikuwa 81,143 na wale wa kujitegemea walikuwa 8,659. Kati ya watahiniwa hawa 89,802 waliokuwa wamesajiliwa kufanya mtihani huu, watahiniwa 88,273 sawa na asilimia 98.30 ndio walifanikiwa kufanya mitihani hii, lakini watahiniwa 1,529 hawakuweza kufanya mitihani hii kwa sababu mbalimbali zikiwemo za ugonjwa na utoro. Tukiangalia watahiniwa wa shule peke yake, watahiniwa wa shule kati ya watahiniwa 81,143 waliokuwa wamesajiliwa ni watahiniwa 80,302 sawa na asilimia 98.96 ndio waliokuwa wamefanikiwa kufanya mitihani hii. Na kwa upande wa watahiniwa wa kujitegemea, watahiniwa wa faragha, kati ya hao 8,659 waliokuwa wamesajiliwa ni watahiniwa 7,971 ndio waliokuwa wamefanikiwa kufanya mitihani ambayo ni sawa na asilimia 92.05. Hali ya matokeo iko namna gani? Tukichukua watahiniwa wote kwa maana ya watahiniwa wa shule na wale wa faragha, jumla ya watahiniwa 87,043 sawa na asilimia 99.06 ya watahiniwa wote waliofanya mitihani hii ya kidato cha sita Mei 2021 wamefaulu mitihani yao. Wasichana waliofaulu wako 37,322 ambao ni sawa na asilimia 99.47, wakati wavulana waliofaulu wako 49,721 sawa na asilimia 98.75. Mwaka jana wa 2020 watahiniwa waliokuwa wamefaulu walikuwa 82,440 sawa na asilimia 98.3.